Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Movie ya Olema ya IRENE UWOYA imehusisha vijana mbalimbali wa Tanzania, na hapa tuko na moja kati ya wahusika ambao wako ndani ya movie ile. Tunaomba tupige story naye atuambie mambo mengi ambayo walipitia kipindi wakishuti movie yao ya Olema. Kaka, umepoa?
Asante. Naitwa Modo Emmanuel. So kwenye Olema nimecheza kama ni moja ya jamii ya Kimasai, ni mtu wa Kimasai.
Ila wewe ni Masai kweli?
Hapana, mimi sio Mmasai.
Umewezaje kumudu hiyo scene ya kuwa Masai?
Kwa sababu mimi ni msanii, nafanya kila kitu. Sanaa ni kazi yangu.
Okay. Kwa kipindi mkiwa mko location, kuna vitu mlikuwa mnaelekezwa vya Kimasai vya wewe kujua kufanya.
Yeah. Yeah, na ilikuwa ni ngumu kwa sababu mimi sijaishi na jamii ya Kimasai hata maisha yangu tu. Kwa hiyo namshukuru Director Majagi, alikuwa ni moja ya watu ambao walinipitisha kwenye njia mpaka nikaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna watu waliokuwa wanatuelekeza lugha ya Kimasai. Kwa hiyo kazi yetu ilikuwa sisi ni kuzimaster ili tuweze kufanya vile ambavyo story inataka na director anataka. Lakini pia walikuwa na Wamasai ambao wanaweza kutufundisha kwa tufanye kitu gani.
Kwa hiyo IRENE UWOYA amefurahia kwa kiasi gani scene ambazo wewe umehusika?
Amefurahia kwa kiasi kikubwa kwa sababu nimefanya kadri ya uwezo wangu na kwa uwezo niliofanya basi amependa, na ndio maana tumefanya kazi nzuri. Na sio mimi tu, hata wasanii wenzangu wote wamefanya vizuri, na sio wasanii wenzangu tu, mpaka crew nzima imefanya kitu kizuri, na sio crew tu, mpaka yeye mwenyewe IRENE UWOYA, mbali na kuwa producer amekuwa msanii, amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo kazi ile wote wamefanya vizuri.
IRENE UWOYA amezoeleka kula bata sana. Anapiga bata ya kutosha kwelikweli, anatumia pesa nyingi kwenye kujiachia. Je, huko mlikokuwa mlikuwa mnakula raha zile zile ambazo tumezoea kumuona IRENE UWOYA akiwa nazo kwa mtandaoni, au kidesign kama kulikuwepo miayusho fulani?
Kule tulienda kufanya kazi, sio kula bata. Kwa hiyo inawezekana masuala ya bata ni maisha yake mengine. Kwa hiyo kule yeye alikuwa anafanya kazi na sisi wasanii tulienda kwa ajili ya kazi. So tungekuwa tunakula bata tungesingeweza kufanya kazi kubwa kama ile.
Okay.
Yeah.
Na mlipitia mazingira magumu kwa sababu tunaona mlienda maporini wapi wapi. Mliwezaje kumudu ile hali? Ni kwa sababu labda wewe pia umetokea kijijini, aidha mlimudu kama tu waigizaji?
Yeah, tulimudu maisha kwa sababu sisi waigizaji tunabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo mazingira yakiwepo ya namna fulani inabidi tuendane nayo. Sisi kama kinyonga tu. Kwa hiyo tulianzia mjini lakini baadaye tukaenda kushuti kijijini. Kwa hiyo ambao sisi tulikuwa tunashuti kijijini tulibadilika na yale mazingira. Na niliyapenda kama msanii kwa sababu nakutana na maisha tofauti tofauti. Kwa hiyo ni maisha ambayo nilijikuta nayazoea kwa sababu nimekaa takribani mwezi na.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hata saizi Kimasai kidogo najua.
Okay.
Yeah.
Kuna waigizaji wengi wa Kongwe ambao labda watu walitamani kuwaona kwenye movie lakini hawakuonekana kama akina Ray na waigizaji wengine mbalimbali. Unadhani why hawa hawakuhusishwa?
Mimi ninavyojua sio kila sehemu utakuwepo mtu fulani kwa sababu labda ya ukubwa fulani. Lakini vitu vingine ni story tu ambayo director unakuta anamhitaji mtu fulani kutokana na story. Inawezekana hawakuwepo kwa sababu story haikuwataka wao.
Okay.
Lakini pia taifa letu lina keki kubwa, kwa kila mtu anakula tofauti. Wakiwepo wao tu afu sisi wengine au wasanii wengine wachanga wanaochipukia hawezi wakapata nafasi. Kwa hiyo ni muda wa wasanii wachanga wengine kuonesha uwezo wao.
Kwa kumaliza, IRENE UWOYA ni binti mwenye tabia gani mkiwa naye?
Ni binti mwenye tabia nzuri, lakini pia ni binti ambaye ana hofu sana ya Mungu. Yani ni mtu ambaye anaomba sana. Mbali na yote, yani ni mtu ambaye anampenda sana Mungu. Lakini pia ni mchapakazi na ni msanii mzuri wa kike. Yani kiukweli msanii mzuri sana.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.